Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika jiji la Arusha na tumekuja maeneo yale mara hapa kumtembelea Bambucha. Anaitwa Amrish Puri wa Bongo. Kwa wale watu ambao walikuwa wanafuatilia sana zile movie za India wanaweza wakakumbuka sana. Mara nyingi Bambucha alikuwa anacheza movie kama mbabe hivi, jambazi na vitu kama hivyo. Alifanya vizuri kwa kipindi chake chote, lakini kwa sasa Bambucha tunaye hapa. Mara nyingi watu wanamuulizia yuko wapi. Leo tutapata kufahamu kidogo nini ambacho kilimpata Bambucha mpaka sasa yuko hapa tulipo, na hapa tulipo ni kitandani. Bambucha, habari ya kwako?
Salama, si jambo sana.
Majina yako kabisa yale nje na hili Bambucha, unaitwa nani?
Omari Saidi Babu,
Omari Saidi Babu.
Almaarufu Bambucha.
Bambucha. Nje na kukuona hivi, filamu ulianza kucheza wakati gani?
Filamu nimeanza siku nyingi sana, tuseme kwenye mwaka wa kama 93 hivi.
93. Lakini sisi tumekujua ukubwani.
Nyime nijua ukubwani. Hii ni katika njia zile za kutokea. Unajua unaanza kujenga kama mwembe, unaota pole pole kuja kuzaa matunda miaka imepita. Ndio maana na nyinyi mmenijua ukubwani.
Ni kwa nini ukachagua scene za ukatili zaidi?
Unajua mimi sikuchagua, nilikuwa napenda tu kucheza kawaida. Lakini mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana Amrish Puri. Sasa nikaona mimi vijana wengi sana ni siwezi kushindana nao. Kwa sababu kwanza mimi umri wangu umekwenda. Sasa nikiangalia vijana wanacheza hizi love scene na nini za mapenzi na nini, mimi nikaona huko mimi nitoke, ili nitoke haraka lazima nifanye sini za kikatili, za kibabe. Na mimi ndio Amrish Puri wa Tanzania.
Wa Tanzania. Na wewe historia yako, ulizaliwa wapi?
Oh, mimi nimezaliwa Singida mwaka 1963. Singida mjini hapa.
Ikawaje uko Arusha sasa?
Arusha hapa nimekuja baada ya kupata shida. Mama yangu anakaa hapa,
Mama mzazi kukuzaa.
wa kunizaa.
Kwa hapa tulipo ni kwenu.
Hapa ni kwetu. Baada ya kupata shida ya ugonjwa wa kisukari, kwa hiyo nikawa sina mtu msaidizi, maana mke naye alikimbia. Ikabidi sasa nije, mama ananiambia bwana njoo hapa upumzike kwanza. Njoo na hao wajukuu zangu kwa sababu nani atawasaidia na wewe sasa hivi hali yako hii, njoo kwanza huko. Ndo nikaja hapa Arusha.
Mpaka umekuja kuacha masuala ya movie kutokana na changamoto uliyoipata, umecheza kama movie ngapi?
Bwana, nimecheza movie si chini ya movie 300 hivi. Lakini kuna baadhi hazijatoka kabisa. Ndio maana nikwambia kupata umaarufu ni kazi ngumu sana. Lakini nimecheza movie nyingi sana sana. Naweza kufika 300. Yaani mimi nasemaga katika wasanii ambao wamecheza movie nyingi sana hapa Tanzania, hata marehemu Kanumba kucheza nyingi kama mimi. Mimi nimecheza nyingi sana.
Na ulifanikiwa kufanya kazi na Kanumba?
Hapana, sikuwahi kufanya kazi na Kanumba, lakini nilikuwa na script ambayo ilikuwa tucheze movie pamoja. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunakaa jirani Sinza huko. Sasa bahati mbaya yeye akafariki.
Na sasa hivi katika tasnia ya filamu nimeona kama mambo mengi sana hivi, watu hawaipati ile ladha ya mwanzo kukaa hivi. Watu tulikuwa tunaenda kulipa 200 kwenye vibanda vya kwa ajili ya kumwangalia Bambucha peke yake. Hii shida ni nini kwa sasa?
Shida kubwa ni kutoweka kwa watu. Unajua hata mama yako mzazi anaweza kupika mboga fulani ukaila na ugali na ukaiona tamu sana, lakini akaja mtu mwingine tofauti akapika ile ile na vitu vile vile ukaiona kama sio nzuri sana. Kutoweka kwa Kanumba, wakina Mzee Jengua, haya Mzee Magari naye sasa hivi hayupo, yuko zake Amerika huko, lakini na mimi tena nimekatwa mguu. Yaani ile swaga iliyokuwa ikipatikana kwa combination hiyo inakuwa sasa haipo. Mzee Majuto ndio hivyo tena kashaaga dunia. Wachekeshaji kama yule Kinyambe, naye Eriki, wote wameshaaga dunia. Kwa hiyo hii imechangia kuondoka na ile ladha kamili ya movie.
Kwa hiyo Kanumba ameondoka na ladha ya tasnia nzima.
Kanumba anaweza kuwa ameondoka na ladha, japokuwa ndio tunajijenga sasa kuipata ladha kama ile aliyokuwa nayo yeye. Na si peke yake, wako vijana wengi ambao wanaweza kufanya kama hivyo, lakini njia je ya kutoka kupitia movie hawapati nafasi za kucheza, kwa sababu watu wengi sasa hivi wamekuwa binafsi, ana kundi lake, anataka wale watu wake ndio acheze nao. Sasa hao wengine wanapataje ile nafasi? Inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hii inachangia pia kuzoofisha Mimi nifikiri watu wangekuwa wanafanya labda wanakusanya watu, wanaangalia nani anafaa nani hafai, alafu baadaye wanachagua, kuliko kuwa na laza ile ile kila siku, mwisho watu wanachoka.
Mzee Bambucha, sasa hivi wasanii wengi kama vile wanaonekana tofauti, haswa Bongo Flava pamoja na Bongo Flava pamoja na Bongo Movie. Wamekuwa na upande kwamba wengine ni makada wa vyama, tumeona wakifanya hivyo, na pia mkipata matatizo mnakimbiwa. Kwa upande wako hili likoje?
Hili ni gumu sana kwa sababu unajua kwa upande wa vyama hivi watu, huyu amekuwa chama hiki, huyu amekuwa chama hiki, sio chama kimoja. Sasa hii inakuwa ngumu sana kwa sababu kuna mtu ataona ameonewa, kuna mtu anaweza kaona hapa ni sawa. Kwa hiyo hii inaturudisha nyuma sana. Lakini kwa upande wa kuchangiwa, kwa kweli sisi wasanii sisi hatuna ujanja wowote. Asije akakuonesha mtu mimi na gari, mimi na jumba kubwa, hivi huaga vitu ambavyo watu wanachukua kwa wenzao, wanajaribu kujionyesha kama ni mali yake. Sisi wasanii tunatakiwa kusaidiwa. Watu ambao wanaweza kutubeba sisi ni wananchi. Wale mashabiki zetu na wasiokuwa mashabiki. Pengine mtu aangalie sinema lakini ameona Bambucha amekatwa mguu, Bambucha bwana mimi nitakusaidia hili, nitakusaidia hili. Ndio hivyo tutakavyokwenda.
Lakini sasa katika hili hili la masuala mazima ya siasa, inaonekana wengi wasanii wako upande wa chama kimoja zaidi. Ni kwamba hivi vyama vingine haviwapi fursa.
Watu wanaangalia nitatokea wapi. Ni kama movie. Unajua ukicheza na Bambucha, umecheza na Kanumba, unaona hapa nitaonekana zaidi kuliko nicheze na fulani. Kwa hiyo hivi ukiona wanakimbilia chama kimoja, basi wanaona kama hapa ndio sehemu ambayo nikiruhusiwa kupenya hapa mimi sasa nitatoboa. Kwa hiyo hiyo inakuwa rahisi kwao.
Siku hizi mna mpaka mwenyekiti wenu, naona anaitwa Steve Nyerere nadhani, wa wasanii wa Bongo Movie. Hili limekaaje? Steve Nyerere mnaye anakuwaga mcheza movie yule?
Yule bana kwanza kwa ni mchekeshaji, ni mcheza movie, lakini ni mwenyekiti sawa, lakini mimi niwahi kuongea naye sana. Kanambia Bambucha nitakusaidia na ni baadaye akanikimbia. Ananipiga simu tena akamati na nini. Sijui alikuwa mawapi au aliona nini, mimi sijui. Lakini da Steve tena mimi nampenda, ni kijana mdogo, ni rafiki yangu. Tumeshawahi kukaa naye sana Dar es Salaam huko na nini. Kama kuna siku tulikuwa mimi yeye na Chief Kiumbe. Tuko na mambo mengi tuliongea na nini. Lakini da sikuona msaada kwa kweli kwa mwenyekiti wangu. Lakini bado namheshimu, ni kijana mdogo, lakini bado ni mwenyekiti wangu hivyo hivyo.
Kwa sasa anakutazama, labda unaweza ukazungumza sasa na Steven Nyerere kwamba kwa sasa pia wewe bado upo.
Mimi napenda kumwambia tu Steve Nyerere, yeye sasa hivi ni mtu mkubwa sana. Na sio kama hawezi, mbali kuwa tuna mwenyekiti, lakini pia hata yeye mwenyewe anaweza kunipigania na mpaka na mimi nikarudi nikawa binadamu mpya, msanii mpya. Steve Nyerere anaweza, lakini mimi namsihi sana asinitupe. Asinitupe kabisa, tupendane kama nilivyokuwa mwanzo. Kukatwa mguu sio kukatwa mdomo. Unaona mimi naongea vizuri, naweza kufanya kila kitu. Asinitupe, anitafutie njia yoyote ambayo mimi naweza kupata msaada, aidha usafiri au nikapata labda mguu au nikapata nini. Mimi bado sina mguu, natembea tu na magongo yangu.
Tukianzia hapa, nini kilikupata mpaka ukakatwa mguu na sasa hivi una mguu mmoja peke yake? Tuanzie hapa.
Okay. Hii bana ni yani kwa kifupi, kwanza niliona kidonda kwenye kidole changu gumba, nikasema hapa kama fungus na nini, lakini nimeenda hospitali kupima nikakuta ni ugonjwa wa kisukari na ilikuwa nyingi sana, maana 28.9. Sasa nimejaribu kutibu sana, da miezi mitatu hospitali na mpaka nikakatwa mguu. Lakini baadaye unajua mashabiki wako wengi sana. Nilirusha posti yangu, jamani hali yangu ni hii na mimi sina chochote. Sasa hivi yoyote atakayeamua kunisaidia anisaidie. Basi dada mmoja yuko Kenya huko, ni Msomali, yuko sehemu za Nairobi Eastleigh. Ndio alipojitokeza na kanambia, Bambucha, mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Napenda sana movie zako. Lakini kama ungelikuwa umenijua usingekatwa mguu kwa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo njoo nikutibu. Nikamwambia dadangu, mimi unaponiona sina mbele wala nyuma. Akanambia isiwe tabu, mimi nitakutumia nauli alafu uje Nairobi. Nikamwambia nina siku 4 toka akanambia hiyo isiwe tabu, omba utoke uje Nairobi. Akanitumia 300,000 kama nauli, nikamfuata Nairobi Eastleigh, akanipokea na akanipa tiba. Nikapona sukari. Nimekaa kule kama miaka 2 hivi nafikiri. Nikapona ugonjwa wa kisukari kabisa. Hata hizi nyuzi nilitolewa nikiwa Kenyatta Hospital Nairobi, na chini yake kwa gharama zake na kila kitu. Kwa hiyo Namshukuru sana huyo dada Leila kwa kile kitu alichonifanyia, na pia akanambia sasa kazi yako hii ya sanaa huenda ikawa ngumu kidogo, ngoja nikufundishe kitu ambacho na wewe kinaweza kikakupa baraka huko uendako. Nikamwambia sawa. Basi akanifundisha kutengeneza sabuni, na sabuni ndio kama hizi, naona maboksi haya.
Okay. Okay. Kwa hiyo kwa sasa unatengeneza sabuni.
Ndio natengeneza sabuni. Naona hizi sabuni, hizi ni sabuni ambazo zimetengenezwa kwa mchele, karafuu, maziwa na asali.
Okay.
Ni sabuni nzuri sana kwa kuondoa mabalango, chunusi, harara, miwasho. Aidha kama ngozi yako inajivuta kidogo au unasikia ngozi yako inakakamaa, miwasho aina mbalimbali mpaka fungus. Sabuni nzuri sana hizi.
Na sasa unauzia wapi hizi sabuni?
Hizi sabuni bwana, huwa natembea tu na basikeli yangu nauza sehemu mbalimbali. Hapa mjini unaweza kukutana na mimi sehemu yoyote, na kwa bahati nzuri watu wamenijua. Na si sabuni tu, yule anayetaka dawa za mafua, kifua, kikohozi, kirungulia, gesi, wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, presha, madonda ya tumbo, dawa ambayo mimi sijui ni ya ukimwi. Huyu dada alinisaidia kiasi kikubwa sana. Na hiyo imekuwa kama mwongozo. Lakini pia mimi bado nahitaji sana misaada mbalimbali kwa Watanzania, mashabiki zangu, ili niweze kurudi kwenye kazi, niweze kutenda kazi upya.
Okay. Na mtazamaji, hizi ndizo sabuni ambazo mzee Bambucha anauza na ni sabuni nzuri. Hata mimi mwenyewe niliwahi kununua sabuni za kwake, zina harufu nzuri na ni nzuri sana. Tutaweka namba zake hapo chini kwenye screen, halafu baadaye utamtafuta. Anapatikana hapa Lemara, Arusha, lakini pia hata mjini unafika.
Sana sana. Mara nyingi tumekutana wewe hata mjini wapi na wapi. Natembea sana. Lakini kwa yoyote yule ambaye anaweza kutaka kunisaidia, mimi namkaribisha sana. Namba yangu ya simu ni 0756 64 25 23.
0756 64 25 23.
Jina ni Omari Saidi Babu almaarufu Bambucha.
Na kwa sasa hivi kwa usafiri unaotumia ni wa baiskeli, ni aina gani? Na kwa Watanzania unaomba msaada wa kupata usafiri labda wa aina gani ambao unaweza ukawa rahisi kidogo kukurahisishia na shughuli zako, kwa sababu unatumia mguu mmoja?
Vizuri sana. Mimi ni hata kama ningepata bajaji ingekuwa nzuri sana. Nikipata kibajaji changu naweza kubeba bidhaa zangu nikaingia mjini kuuza sabuni zangu sehemu mbalimbali. Hiyo nitashukuru kwa Mungu sana, na mtu wa namna hiyo Mungu atambless sana.
Kwa hiyo mtazamaji, kama utaguswa kwa namna moja ama nyingine, huenda ulifurahishwa na kile ambacho alikuwa anafanya mzee Bambucha, lakini pamoja na hayo huenda kuna wakati wowote kuna wale watu wanaguswa tu kwa namna moja ama nyingine, basi msaada pia ni baraka za kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na chochote, shida yake ni bajaji tu. Akishapata hiyo bajaji itamrahisishia kwa sababu licha ya kwamba ana hali hii, ungeweza kwenda pale stendi pale ukawa unaomba omba na nini, lakini umeamua kujiongeza.
Unajua kitu kikubwa kwanza, anyway jina langu lilikuwa kubwa sana. Hata nipita mjini huko na nini, kuna baadhi ya watu mimi bila kuomba, mimi huwa simuombi mtu. Mimi huwa simuombi mtu, anasimamisha gari laki hiyo, Bambucha nenda katumie bwana. Mimi nashangaa huyu ni nani, lakini kumbe yeye ananijua. Baadaye ananipigia simu, mimi ni fulani ba. Kuna wadada wengi sana wakipita tu labda na magari, wengine wako kwenye ICU, wanateremka kabisa. Bambucha, hiki cha kwangu kikakusaidia bwana, hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo, na bado naomba msaada, sababu kama nitapata bajaji kwa kweli nitashukuru Mungu sana sana sana.
Nadhani bajaji inauzwa kati ya shilingi milioni 8 ama 9 hivi ama 7.
Kitu kama hicho.
Jambo ambalo Watanzania kwa kweli hili hatuwezi kushindwa kumfanyia Bambucha. Lakini pamoja na hayo tutaweka namba zake kama tulivyosema, lakini vile vile ukitaka kumfikia hapa nyumbani, mimi mwenyewe ukiwa unataka kuja kumuona mimi mwenyewe nitakuleta mpaka hapa kwake nyumbani, angalau tuweze kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu ambariki katika hicho ambacho unaweza ukakifanya. Bambucha, kwenye maisha yako yote, ile kauli ya kusema kabla hujafa haujaumbika ndio hii ambayo inaishi kwako sasa.
Tena hii ndio script yangu ya movie ni inaitwa Kabla Hujafa Hujaumbika. Na kweli kabla hujafa hujaumbika, so mimi nilikuwa najua Sikuwahi kulazwa wodini hata siku moja kama nilikuwa naumwa. Lakini ghafla tu miezi mitatu na kukatwa mguu. Mimi nimezaliwa mwaka 1963, ni mkubwa kiumri, lakini sikuwahi kwenda kulazwa au kukaa hata masaa mawili hospitali. Lakini kabla hujafa hujaumbika bana. Kwa hiyo hali yangu ni hii na namshukuru Mungu sana kwa kila kitu. Siwezi kulaumu, hilo ni sawa kabisa, maana huwezi kujua pamoja na kukatwa mguu ameniepushia kitu gani. Kwa hiyo masuala ya Mwenyezi Mungu tunamwachia Mungu.
Okay. Na hawa wasanii kwa sababu uliowaacha kwenye tasnia ni wengi, wengine ni kama wanao kwenye tasnia, walio kukumbuka kama baba labda.
Kwa kweli nashukuru sana kama unajua vyombo vya habari kama nyinyi ndio mnafanya mimi nijulikane sehemu mbalimbali na watu waguswe. Na katika sanaa mimi nawasihi hawa wadogo zangu, watoto wangu wengine kwenye sanaa, usinate. Usinate mzee, usione mashabiki unawafungia vioo. Huwezi kujua kesho yako. Leo unaweza kuwa uko vizuri sana, lakini kesho ukaje kuwa kama mzee Bambucha hapa. Mimi kitu ambacho nilichokuwa nakifanya nilikuwa sinati. Mimi nilikuwa pamoja na umaarufu nilikuwa nao kila kona, Dar es Salaam, Mbeya, Iringa, Tanzania yote hii. Bambucha, Bambucha, lakini mimi nilikuwa hai nyingi na maisha yangu ndio hivyo. Na kikubwa kwamba pamoja na kuwa wengi wa kunisaidia kifedha, lakini hata ile kunisalimia inanipa moyo sana. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wa Tanzania, ninatamani sana kurudi, nina script nimeandaa kila kitu, lakini bado sina mtaji wa kufanyia kazi.
Na kwa wale ambao unawakumbuka ni vijana wako uliwatengeneza, labda uwataje tu hapa kwa majina.
Kama Shilole mmojawapo. Shilole bana alikuja nikacheza naye movie kama movie mbili tatu, alafu baadaye aliyemfundisha kuimba simjui, lakini baada ya hapo Shilole nikaona anaanza kuitwa na watu wengine na wengine na wengine na wengine. Mwingine anaitwa Sabrina Omari. Na yeye akawa msanii mkubwa japokuwa kwa sasa hivi sijui yuko wapi. Mwingine ambaye ndio juzi kapata na mangu yuko Canada, anaitwa Muna Love.
Mimi ndio nilimtumia.
Okay, unaona? Kumbe wewe ndio ulimtumia namba yangu, ulifanya vizuri sana. Sasa Muna Love na yeye amenisaidia kwa kweli. Na anasema mwezi wa 12 atakuja, ananifanyia mpango nipate mguu na pia atanifanyia mpango nipate gari. Sasa hiyo ni ahadi, bado sijajua. Lakini kwa mtu mwingine yeyote pia namkaribisha sana.
Na kwa sababu Muna Love pia ni mtu anampenda Mungu, nadhani hii ahadi yake ataitekeleza. Nadhani kupitia Kusaga TV hapa mzee Bambucha amekushukuru sana kwa mchango wako ambao umeutoa, kwa sababu aliuliza namba ya mzee Bambucha nitapata wapi, mimi nilimtumia namba yake.
Sasa huyu lazima nimeteseka naye sana Muna. Nimekaa naye Dar es Salaam sana, tumehangaika, tulikuwa tunaitafuta sanaa. Mimi mwenyewe pesa sina, yeye mwenyewe pesa hana, lakini alikuwa anakaa Makongo anakuja Mwananyamala. Lakini mimi lazima ni fight apate nauli ale, yani asinani, asichoke sana. Lakini kwa bahati nzuri mimi nimekuja kushangaa tu ghafla yuko Canada. Mungu mkubwa sana. Nampenda sana huyo dada. Sana sana. Ni mtoto wangu, ni mtu mwema sana. Tokea zamani yeye ni mwema hivyo hivyo. Hana mpaka leo anacho. Ingekuwa mwingine angeona tu angedharau, lakini Muna amesema hapana. Na nilikuwa ananipigia simu ananiambia roho iliniuma mpaka nimetoa machozi. Nikamwambia usitoe machozi, mwambie Mungu asante. Tupigane tusonge mbele. Sasa aliniambia pengine anaweza akaja Tanzania mwezi wa 12. Atakuja Dar es Salaam.
Okay. Na kwa sasa kuna yule mtu ambaye anayekutazama sasa, amekuwa maarufu sana, lakini pamoja na haya mambo mengine kama tunavyotolea mfano kwa Kanumba kwamba ameondoka na tasnia yake. Kwa sasa mtu ambaye tunaweza tukamwangalia kama icon aliyokuwa nayo Kanumba ni nani?
Unajua walitokea vijana wengine kama Gabo Zigamba, baada ya kuwa nicheza naye movie yule, cheza naye movie zamani sana wakati, unajua Gabo mimi nilikuwa namuona kama anapigaga debe tu stand hivi na hivi, lakini ya Mungu mengi. Akaja kwenye sanaa ameibuka chap. Gabo, mimi kaka yako Bambucha nakwambia popote utakapoona clip nipigie simu hata ya hai tu. Mimi sihitaji hata mnipe pesa sana. Ukinisalimia utakuwa umenipa moyo sana, kwa sababu tumepambana. JB, Jack Wolper, Irene Uwoya, si wote hao nimecheza nao movie. Haya, Aunty Ezekiel, Kajala Masanja, ambaye sicheza naye movie ni Wema Sepetu. Lakini naye Nilisikia kama alikuwa ananiuzia anataka tucheze naye movie. Ndio hivyo mimi nikapata shida zingine tena. Kwa hiyo mimi nawaomba wasanii wenzangu wakina Singo Mtambalike na wengine wengi, jamani nikumbukeni, mimi bado nipo na nina uwezo kufanya kazi, na mtu kama ana script yake, ana script anataka nifanye naye kazi, basi aniite tu bila wasiwasi.
Yaani umuelewe vizuri, Mzee Bambucha hajasema anataka fedha kutoka kwa hawa wasanii, ila ameomba ingalau hata salamu tu peke yake.
Basi.
Yeah, hicho.
Hicho ni kikubwa sana kwa sababu nitaona kumbe bado nakumbukwa. Lakini hii kukaa kimya, sijui kama hawa watu hawana habari kama mimi nina shida gani. Haswa JB, rafiki yangu sana. Cheza naye movie karibia 3 hivi na nilikamua kweli kweli. Na yeye mwenyewe alinipa hela yule. Sawa ulinipa, lakini mimi nimepata shida. Na kuomba bwana, ukiniona JB sehemu yoyote, Wema Sepetu, japo mimi sijacheza na wewe, lakini pia Diamond. Diamond ni mtoto wangu. Lakini Diamond ukiona clip hii, Bambucha sina mguu siku hizi. Ulikuwaga unaniona na mguu natembea, angalia siku hizi ngoma imetembea hii. Lakini bado nipo naweza kufanya kazi.
Yeah. Kwa hiyo unamwomba Diamond hapo uzungumze naye sasa.
Sana. Ndio, mimi napoongea hivi naongea Diamond. Na Diamond anaweza dakika yote akisema Bambucha fanya hiki kitu. Mbona kampa Kingwendu gari, na Kingwendu tulikuwa naye huko, kawapa wengi, yule mzee alifariki, yule Chongo, yule nani Ngurumo. Si amempa gari. Diamond anaweza, siko msanii mmoja, na kasaidia watu wengi sana. Ni pengine habari zangu bado hajazipata vizuri.
Na kwa sababu pia ni mtu mwema, akipata habari hizi hata nyamaza kimya.
Kabisa kabisa kabisa. We bwana, hata kama una sinema yako, no nini, una shuti nyimbo yako, we niweke tu pale mimi ili nionekane hata kidogo kupitia wewe. Mimi narudi tena bila wasiwasi.
Yeah, kabisa. Kwa hiyo kwa sasa una sehemu maalum ambapo unauza hizi sabuni?
Sina sehemu maalum, huwa natembea tu na basikeli yangu hiyo. Kwa kuwa watu wameshazijua wananipigia simu wengi. Nafikiri hata hapa tumekaa unaona nipigiwa simu, kuna watu wanataka sabuni. Lakini ndio hivyo, sina sehemu kamili, yani sina duka. Bado sina mtaji.
Kwa hiyo kwa sasa wewe ni mjasiriamali.
Mimi mjasiriamali tena mdogo tu, mdogo mdogo.
Na huenda ili unyanyuke zaidi, uwe mmiliki mkubwa wa kiwanda hiki cha sabuni, unahitaji kama mtaji kama wa shilingi ngapi hivi ili usimame vizuri?
Yaani kwa kweli ili nisimame vizuri, nipate capital nzuri, niweze kuuza kwa jumla. Maana mpaka watu wa Kenya wanakuja, mpaka Zambia wako hapa Arusha, wamenunua sabuni zangu, wamezipenda, wanataka kwa jumla. Sasa mimi sina uzalishaji mkubwa sana wa kuuza kwa jumla. Kwa hiyo ningepata kama milioni 5 hivi, ina maana da ningeweza kufanya kazi vizuri sana.
5.
Kabisa kabisa.
Na hiki kipande kimoja hiki unakiuza shilingi ngapi hiki?
Hiki nauza shilingi 2000.
Shilingi 2000. Hiki kipande jamani. Na ni sabuni ambayo inanukia vizuri sana.
Yaani safi sana kweli kabisa.
Alafu ina povu nzuri sana.
Na inaleta majibu kama una upele, chunusi, harara, miwasho, uso wako pengine umeungua na maji, umeogea maji machafu, au pengine umetumia lotion, uso unababuka, unaungua na jua kama hivi.
Yeah.
Ukitumia hii siku 3 mimi nakupa, unanipa majibu kabisa.
We.
Kabisa.
Na mimi uliniambia bwana Kusaga, chukua hizi mbili utanipa majibu. Na kweli chukua hizi sabuni.
Kabisa.
Na mimi leo kwa kweli nitachukua hizi sabuni kwa wingi ingalau sasa nikatumie nyumbani.
Asante sana.
Mimi Mzee Bambucha nikushukuru sana.
Fanya vizuri sana. Amina.
Nikushukuru kwa muda wako.
Amina.
Tumefika nyumbani hapa.
Ndio.
Ni mzee kwa kweli mwenye upendo. Tumemkuta yuko na mama yake mzazi hapa. Lakini vile vile tumshukuru sana mama kwa sababu pia kama mwanae bado amekushikilia.
Yaani namshukuru sana mama yangu kwa sababu kwanza amenilea nikiwa bado mdogo. Umeona? Lakini sasa ananilea pia nikiwa nimezeeka. Tena sio mimi, mimi na watoto wangu wawili. Kwa hiyo mama ndio anawashughulika kwa kila kitu, ni mama tu.
Bambucha, hujawahi kufanikiwa kuwa na mke?
Mke nimekuwa naye, mke wa kwanza alifariki, nizaa naye watoto wawili. Ndio huyu tena mwingine, lakini baada ya kupata hizi shida naye akanikimbia, kanibakia watoto wa mjini wanaitwa.
Alikimbia.
Kaniachia watu.
Alikuwa hapa hapa Arusha.
Hapana, yeye kwa sehemu za Singida huko.
Okay. Kwa hiyo jamani, yule mama ambaye ulimkimbia Bambucha, Bambucha yupo. Yupo. Labda huenda ameolewa lakini ujue kwamba Bambucha yupo.
Yupo.
Kwa hiyo mwisho kabisa, huenda kuna kitu ambacho sijazungumza na wewe cha mwisho kabisa uambie Watanzania.
Kikubwa ni maombi ya kunipa msaada. Hicho ni kikubwa. Unajua mpaka kuna jamaa mmoja ana kanisa, ndio namkumbuka saizi. Iko kule wanaita Kisongo. Anaitwa Jodevi.
GeorDavie amesaidia watu wengi sana. Lakini na mimi ni mmoja kati ya watu ambao nahitaji msaada wake. Kwa sababu yeye ni Mnyiramba na mimi Mnyiramba mwenzie. Si wote Singida huko. Sasa nilikuwa naomba sana hata GeorDavie kama ataona hii, ataona namba zangu hizi, aniite hata kanisani kwake, maana nina nyimbo yake niliitunga kabisa mimi na watoto wangu ni waimbaji hawa. Niliitunga hii nyimbo kwa ajili ya kumuomba na kumshukuru Mungu kuwa na mtu kama yeye ambaye anasaidia watu.
Na kwa vyovyote huenda Nabii Mkuu GeorDavie kwa vyovyote aliwahi kuona hata movie yako.
Sidhani, sijui, lakini kama atataka kuona hapo hapo ataona, si ana simu kubwa. Akiandika Bambucha Bongo Movie YouTube ataona mkono wa nabii.
Mtazamaji, mimi nikushukuru sana Mzee Bambucha, nikutakie siku njema, lakini vile vile kwa hiyo sasa hivi hauumwi kisukari kabisa.
Sukari mimi imekimbia na natibu wengine na wanapona. Karibuni sana kwa huo ugonjwa, wala msiogope, karibuni kabisa. Mimi nina dawa nzuri itakutibu sukari kwa miezi 3 utapona kabisa. Tunasafisha kongosho inarudi mpya kama ulivyokuwa umezaliwa mwanzo.
Kwa hiyo bwana, ndo hivyo, anapatikana hapa maeneo ya Lemara. Kuna sehemu inaitwa Chechenia, kwa chini kidogo utakuta sehemu imeandikwa Bucha, unaingia kuna kauchochoro hapo. Utakuta kama kuna kamfereji kamaji. Hilo geti hilo ndio nyumbani kwa kina Bambucha. Mimi nikushukuru sana, nadhani kupitia hiki watu wengi sana wataguswa na tutaona mibaraka ya Mwenyezi Mungu.
Baraka, blessing of God ni nyingi sana. Mimi najua, mimi kwa vile napenda watu na wao wananipenda sana. Kuna wengine wengi wananipigia simu za kunipa pole japo hawana, lakini ile kunipigia simu pia ananipa moyo. Kwa hiyo mwenye uwezo wa aina yoyote, jamani, nahitaji bajaji. Nirudi mjini tena. Sasa hivi mtaona basikeli ambayo naitumia imechoka sana. Na ni kusukuma. Wengi huwa wananionea huruma wengi sana huko mjini. Lakini pia naomba mnitafutie bajaji. Na nyewe wa Tanzania ni watu wenye roho nzuri, mtanitafutia tu. Mimi naamini kwa Mungu iko siku mtu yoyote saa yoyote atanisaidia hili jambo. Ya, amin.
Mtazamaji, hii ni Kusaga TV, endelea kutufuatilia zaidi. Kwa heri.